Neli wangu huyo, njoo kubusu, njoo kubusu. Ndio, leo nataka nikufundishe kitu kizuri. Kitu kizuri leo nataka nikufundishe.
Sasa angoja, mimi hapa sijakubusu.
Janibusu utanibusu kesho. Nataka nikufundishe na wewe uelewe na wewe.
Bwana, nifundishe.
Ndio, naanza. Do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re.
Ehe. Sasa ndo nini hiyo?
Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do re mi fa sol la ti do.
Mimi sielewi ndo nini sasa hapo? Sasa hapo umeimba au umefanyaje hapo sasa?
Na mpango wa kufundisha wewe kuimba. Kwa hiyo ukitaka kuimba lazima ujue do re mi fa sol.
Do ze do re mi fa fagio sijui fagio.
Ndio. Tajua mwenyewe.
Nastaki kujua. Mimi nafikiri mimi hapa na muda wa kukaa naimba imba minyimbo yako hiyo.
Wewe mtoto la wapi wewe? Wewe ni Tanzania kweli wewe?
Ah ah.
Sio Mtanzania?
Mkimbizi.
Mkimbizi?
Nataka nikupe dili njeli.
Dili?
Eh.
Ah, hayo ndo maneno, hayo ndo maneno.
Nataka nikupe bonge la kamdili, yani hilo tukitusua hilo si hapa tunakuwa matajiri.
Bonge mdili huo. Eh? Tunakuwa masenali.
Eh, masanali ndo nini?
Aya. Ndo matajiri hao.
Ndo matajiri?
Ndio.
Sasa basi, ile pale jana, unajua mimi hapa Mbeya.
Mhm.
Nikakaa pale sebuleni nikajifanya najisomea. Sasa nikamsikia baba anaongea na mama.
Anaongea na mama?
Ehe, anamwambiaje?
Anaongea nini?
Yule rafiki yangu ameuza figo.
Ha!
Sasa hivi ana miela, amenunua gari mpya. Kwa figo.
Figo? Sambona figo, sambona.
Ndio hivyo sasa nikasema sasa mama akasema sasa anaishije? Akamwambia mbona anaishi, ukiuza figo haina shida. Kuna baadhi ya viungo vya mwili ukiviuza havisumbui. Hapo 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 nikalidaka mtoto watu.
Aha.
Sasa nataka nikupe dili, tuanze kuuza viungo vya mwili. Kumbe dili, si hapa tulikuwa hatujui.
Kweli ni maisha mazuri kwa kila Mtanzania. Kumbe watu wanauza viungo alafu wanaendelea kuishi.
Eh!
Kwa hivyo ukiuza pua, unaishi.
Unaendelea kuishi.
Ukiuza mdomo,
Unaishi. Sasa unauza moja. Yaani si midomo miwili juu na chini.
unauza moja. Unauza wa chini au wa juu?
Unauza wote, alafu unauza huo.
Ah, ukiuza meno?
Unauza
Ukiuza sikio?
kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Sasa mbona kila kitu sasa mbona?
Ndio tuanze kuuza sasa.
Tuanze. Hata hapo tunaanzia nini?
Wewe hapo, mimi hapa. Wewe hapo kwa kuwa wewe hapo bonge, toa kalio moja.
Kalio?
Eh, alafu
Ya, wewe. We katika vitu ambavyo navipenda.
hiyo ndio dili.
Makalio yangu. Bwana nitoe figo kuliko kalio langu.
Ha?
Ndio.
Sasa hapo si makubwa. Ukitoa hilo hapo moja linasogea kwa hivi, alafu likisogea linakaa pale linazibaziba na pengo.
Wewe. Wewe kwani usitoe makalio yako?
Ya kwangu sasa, ya kwangu kufikia kwako moja, si ya kwangu yote mawili.
Ha. Yako yote mawili langu moja?
Ndio.
Kwa hiyo hapo, toa yako mawili na mimi nitoe moja.
Ah!
Ndio.
Alafu nabakiaje?
Tunakuwa masonko, tunauza makalio tunakuwa wasonko. Ndio.
Hujanishawishi bado.
Japo sasa ndio umeleta maada, si ndio umeleta maada?
Sasa mawili.
Si ndio?
Alafu
Si ndio umesema mawili weka makalio yako mawili langu moja.
nikivaa chupi je, nikivaa chupi je? Inakaaje? Inakaaje?
Kwani wanauzaga figo wanakaaje? Basi uze bandama.
Jamani, mimi naitwa Eva Wachu aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mme wangu nani mme wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa poda.
Yeah. Mgogo wa kwanza kutumia Tipa Poda. Jamani, Tipa Poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa Tipa Poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa ninifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia Tipa Poda nikalipa. Sasa nilivyolipa ili mume wangu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto akisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu tipa poda japokuwa mwenyewe.
Umemaliza. Tumieni Tipa Poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia Tipa Poda umridhishe mke wako jamani. Tumia Tipa Poda, enjoy life.